So tutayarishe mioyo zetu ninapokaribisha mtumishi wa Mungu. Pastor, karibu. Tumpigieni makofi. Tusimame tunapokaribisha mtumishi wa Mungu.
Wow, Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kama unaniona nisalimie tu hewani kidogo. Alafu mpe Yesu makofi mazuri na vigelegele. Ya Yesu, mpe Yesu makofi na vigelegele vizuri. Hapana, kuna shida mahali. Nasema tumpe Yesu vigelegele vilivyo na uhai. Umeanza kuja, umeanza kuja, bado nakusikia kwa mbali sana. Nasema vigelegele kwa Bwana Yesu. Kuna mtu anakuja lakini anakwama mahali, sijui ni nani huyo. Guza jirani muulize ni wewe unakwama ama ni nani? Guza mtu muulize kama ni yeye anakwama kwama. Aya, vigelegele kwa Yesu. At least hiyo. Basi unaweza ukaketi kwenye kichwa cha adui yako. Hakikisha unakalia kichwa cha mtu, cha adui. Hiyo isiwe kiti tu, bali iwe ni kichwa cha nani? Bwana asifiwe. Wow, geukia mtu mwambie unapendeza. Ukiona hakuambii, basi vile tu apostol amesema wachawi huwa wako humu humu. Naenda ukamuulize Ayubu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alipokuwa anakwenda kanisani kusali, hapa leo ni tutapanga Kiswahili mpaka itokeleze ikiwa vizuri. Shetani apende asipende. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Alafu mjaribu sana mchukue zile tumeongea nzuri nzuri, zile tutaharibu jamani. Unajua kule kwetu ukimwambia mtu huyu ni bibi yangu, hayo ni mambo mengine tofauti sana na huku. Bwana asifiwe sana. Huko bibi eti ni mke wa mtu. Amen. Na huku bibi kule sijui tunaita shosho. Sasa jamani, mtuwie radhi tu, lakini mambo iko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiwa ndani ya Yesu Kristo tunaongea lugha moja, tunaelewana. Hata hiyo kizungu na yokota juu kwa juu, nasema amen hata kama hujasikia kile kimetupita, tunasema amen na tunasonga mbele. Bora watu wafunguliwe. Sema amina. Sema amina. Bora watu wafanye nini? Basi nashukuru sana kwa sababu ya watumishi wa Mungu, tukianzia kwa Pastor Ezekiel pamoja na Amam. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Sisi tumefika hapa jana jioni, tuliingia na baraka ya mvua. Kulinyesha kiasi jana na ilikuwa safari nzuri. Ilikuwa safari nzuri. Nashukuru kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Apostle Bosco. Tumejuana na yeye si muda mrefu sana, lakini naona kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bishop kama namjua, hata nimeshiriki katika hilo kanisa mara kadha wa kadha nikiwa Nairobi. So ni mahali ninajua. Nasikia tu niko mahali tu sawa. Unajua kuna sehemu nyingine unaenda ukitaka kuhubiri injili inabidi upime rada kwanza. Hapa nikiipeleka hivi itaenda ama nipeleke namna hii? Maana wachungaji nao ni tofauti sana siku hizi. Nilienda kwingine, anakuja ananiona kwanza kabla niende kuhubiri, ananiambia pale ukienda utahubiri hivi. Nikasema hapa ni wapi sasa? Unaelekezwa vile ambavyo uta. Bwana asifiwe. Sasa unakuta unahubiri, unaona haya ni kama ninatoka nje, unarudi tena. Unahubiri lakini ukiwa mahali ambapo unaelewa. Madhabahu ambayo unaielewa. Madhabahu ambayo unaielewa lugha yake. Inakuwa rahisi kufanya kazi ya Mungu. Na kama vile wamesema hii kazi inahitaji kuna vitu fulani lazima kuna mavazi fulani lazima uyavue. Bwana asifiwe sana. Vile mtu wa Mungu amesema kuna mavazi fulani ili ukapate kuingia katika uwepo, in the presence of God. Hiyo sasa ni uwepo wa Mungu. Halo. Bwana asifiwe sana. Lazima kuna mavazi fulani utayavua ili ukaweze kumwona Mungu. Mwimbaji akaimba akasema tutavua ma Alafu mioyo tutwa tambele zako. Sasa kama hutayavua hayo mavazi, tuko kanisani, uko na shughuli na nywele zako, na mbona hapa kuna vumbi sana, unashinda. Nimeona wasichana watu wanacheza hapa bila kujali, anatoa kuna kwingine ukienda akitoa jasho kidogo, haleluya. No, that is not, hiyo ni kujifanya. Bwana asifiwe sana. Mtumikie Mungu mpaka unajua hauwezi ukamtumikia huyu Mungu kama hautaingiwa na wazimu fulani. Unaona anaruka, nikaangalia nikasema haya, huyu naye sasa si atatoboa hii paa. Amen. Mtumikie kwa kile ambacho uko nacho kwa nguvu. Anasema kwa nguvu zako zote, akili yako yote, mawazo yako yote, fedha zako zote, and everything that you have, ukamtumikie navyo, nawe utamuona. Lakini ukimtumikia kwa kupima pima, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukianza kumpimia, sitaki nishike vumbi sana. Sitaki nishike vumbi sana, by the way, na huku kuna vumbi. Ndio tunarudi kiwanjani tena. We, you are a joker. A joker ni nani? Si mchezaji. Una utani, uzani. Mwigizaji. Na vile huku kwenu wako wengi. Huko tunashinda kuwaona tu kwenye. Huko waigizaji ni wengi. Unaweza kuwa kanisani kumbe tuna watu wanaigiza. Inua mikono juu, sema hiyo roho ya uigizaji nimeikataa kwa jina la Yesu. Sema roho ya utani naikataa kwa jina la Yesu. Pe Yesu makofi mazuri zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Wale wamjuao Mungu wao. Danieli anasema ya kwamba wale wanaomjua Mungu wao, those who know their God, yule anayejua Mungu aliyebeba, yule anayejua kile alichokibeba, hao ni watu ambao they shall do exploits, watatenda mambo makuu. Bwana asifiwe sana. Basi ukitaka kutenda mambo makuu lazima ujielewe. Guza mtu mwambie unajielewa wewe. Ona vile ananiangalia hata ni kama hajielewi. Mguze mwingine tena muulize unajielewa. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu hata huwa anatembea lakini hajielewi elewi, hata hajui baba yake ni nani, hajui jina la mama yake na amepotea. Tulikutana na mwingine Mombasa, mtu mzima ni mwanaume ako na tundevu hivi. Nikasema hata ndevu, hata mbuzi huwa na ndevu. Maana mtu ana ndevu anapoteaje? Hajui jina la mama yake. Kuna Wakristo wako hivyo, sema sio mimi. Sema sio mimi. Bwana asifiwe. Unapoketi mahali ambapo haujielewi elewi, unakuta kwamba itakuwa vigumu baraka za Mungu, uponyaji wako kupata. Ndio wale tumeambiwa atakaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, anaondoka kwa sababu anasema ya kwamba mbona mimi sioni. Bwana asifiwe sana. Ili ukapate kuwa located na baraka za Mungu, first of all lazima we mwenyewe uwe katika location ambapo hizo baraka zinaweza kukulocate. Hiyo ni Kizungu imechanganywa na Kiswahili. Mimi nitachanganya hivyo na tutaenda na utanipata. Bwana asifiwe sana. Unajua wakati nilipokuja siku moja napokea mgeni mwingine, nilikuwa Nairobi. Napokea mgeni mwingine. Alitoka kule kwetu mashambani huko. Natoka full stop. Bwana asifiwe sana. Nikamuuliza, "Hello bro, uko wapi?" Ati niko hapa kwa hii ghorofa ndefu na ninaona imeandikwa M-Pesa. Nairobi. Nairobi uanze kutafuta magorofa kule. Ni mara ya kwanza mwenyewe nilikuwa natembea hivi mpaka nagonga mtu. Ai, pole pole. Naanza maana ni mirefu, alafu shida ukitembea ukiangalia unaona ni kama inaanguka. Ukiangalia gorofa ukitembea unaona ni kama ina mpaka unashtuka, unashtukia umegonga mtu huko. Sasa ako kwenye M-Pesa gorofa ndefu. Lakini muelewa maana si makosa yake.
Hajatembea. Bwana asifiwe sana. Now, baraka za Mungu, ili there is this thing tunaita Google Map. Ninaweza nikafika hata sehemu ile sijawahi fika. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nikiweka nitaiambia sasa hivi niko Tarakea, nataka kuelekea Dar es Salaam. Alafu ninaiweka, namwambia mchungaji, wewe baki hapo, nitaenda na nitarudi. Praise God. Bwana asifiwe. Sasa ile unaweza kuliambia sehemu ile unataka kwenda, litakupeleka, litakufikisha na utarudi tena. Now, najaribu kusema nini? Ili baraka za Mungu zikapate kukufikia, lazima we mwenyewe kwanza uelewe ya kwamba uko sehemu gani. Mtu aseme amina. Lazima kwanza ujiposition ama ujiweke katika sehemu ambapo zile baraka zitakufikia. Bwana asifiwe. That is why tunaitwa tent of testimonies. Jukwaa la ukienda kwenye harusi kuna kwa majukwaa mengi. Bwana asifiwe sana. Wangapi hapa wamewahi kwenda kwenye harusi? Hata kuna ile unaenda next week, inua tu. Nani amewahi enda kwenye harusi hapa? Huyu mama hajawahi enda. Mjaribu mwalikeni huyu mama kwenye harusi. Hajaenda bado. Bwana asifiwe sana. Ukienda kwenye harusi utakuta majukwaa, ni Kiswahili, zikiwa nyingi ni oh, asante. Majukwaa. Maana kuko tunaitaka paka pesa mapesa. Bwana asifiwe sana. Sasa utakuta majukwaa yako mengi. Na utaambiwa kwenye lile jukwaa ni jukwaa la bibi harusi na bwana harusi na watu wa kwao. Lile jukwaa lingine ni jukwaa lile tunapenda sana la kukula. Lile lingine ni la sasa. Kila mtu utapokea kile unahitaji kulingana na lile jukwaa utakaloenda. Ukitaka kula, wewe kuwa makini sana na direction ya jukwaa la. Asante sana. Usijaribu kwenda harusini na ujui jukwaa la kula iko upande gani. Mimi wapo wanakuwa makini sana. Haleluya. Jukwaa la maana, kwani mbona tunakuja harusini? Sasa Yohaneni, malizeni shughuli zenu muende, mweke chakula hapa. Na harusi bila chakula, hiyo ni harusi kwenu? Basi mngefungia nyumbani kwenu. Bwana asifiwe sana. Sasa najaribu kusemaje? Kuna majukwaa mengi hapa Tarakea. Kuna majukwaa mengi kwenye unaitwa mkoa wa Kilimanjaro. Nilipoingia niliona tunakaribishwa pale, karibu mkoa wa Kilimanjaro. Kuna majukwaa mengi. Sasa itategemea unachohitaji. Kile jukwaa ama ile jukwaa utakayoingia ndio itadetermine ama itasema kile ambacho utatoka nacho. Sijui kuna mtu ananielewa vile ama sijui najiongelesha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Asante kwa hii haleluya. Nimesikia imenipa nguvu sasa za kuendelea.
Nasema ya kwamba ile jukwaa utakayoingia, hicho hicho lililo kwenye lilo jukwaa ndio hiyo utatoka nayo. Leo kuna mtu atatoka na testimony yake hapa. Leo kuna mtu atatoka na ushuhuda wake hapa. Leo kuna mama atatoka na ushuhuda wake hapa. Leo kuna mzee atatoka na ushuhuda wake hapa. Sema amina.
Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua baba mwanzilishi wenye madhabahu haya kwa sasa hayuko nasi. Labda ametumana wale ambao wamekuja kumwakilisha. Nataka nikuambie hivi, roho inayofanya kazi ndani yake na isi huo uwepo uko mahali hapa.
Roho unaofanya kazi ndani ya Bishop Akama, na hisi huo uwepo uko mahali hapa, na hiyo ndiyo itakayoponya mtu leo. Hiyo roho iliyo juu ya yule mtumishi, maana ndiye baba mwanzilishi, maana ndiye mbeba maono. Sasa yale mafuta yakatende kazi.
Bwana asifiwe. Hapa hata turukeruke, tuwashe moto, tuzime, tufanye nini, yote tunaomba
Roho wa Baba fanye kazi.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nani hapa anasema leo anatoka na ushuhuda wake? Inua mkono wako juu.
Weka tu hivyo juu. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Vile umeinua huo mkono, usiondoke hapa bila ushuhuda wako. Usiondoke bila muujiza wako leo. Usiondoke bila muujiza wako leo. Kama unaamini piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Sema ye.
Haleluya. Mahali popote. By the way, nafanya huduma na oh. Nilikuwa nimejitambulisha. Lakini sasa ushaelewa nani anaongea. Unajua majina yangu hata si muhimu. Jina la Yesu ndio muhimu zaidi. Bwana asifiwe sana.
Hello somebody.
Buza mtu muulize jina unataka kupeleka wapi? Kwani mnapeana vitambulisho? Bwana asifiwe. Mimi naitwa Collins. Naitwa Apostle. Unaona vile ni ngumu. Unaona vile hiyo jina ni ngumu. Nafanya huduma na ministry ambayo inaitwa Jesus Voice of Restoration. Sasa Kiswahili hapo sasa. Nimejaribu kulitafakari sasa kwa Kiswahili. Jesus Voice of Restoration. What is that in Kiswahili? Aha. Sauti ya urejesho. Aha. Asanteni sana. Mjipigie makofi. Tutatoka huku baba tumeiva Kiswahili. Tukirudi Kenya. Sauti. Na mbona kwa Kizungu Yesu ndiye anatangulia? Jesus. Kiswahili Yesu anarudi upande huu mwingine. Msiharibu. Kwa Kiswahili Yesu anarudi hapa upande huu. Bwana asifiwe sana. Lakini ni sawa, bora umeielewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Niko katika point ya kwamba wakati wowote unapotaka kupokea muujiza wako, be in a position, kuwa katika ile. Huyu mtu anaitwa Bartimayo. Bwana asifiwe sana. Bartimayo
watu wamemzoea. Ni mtu ambaye anaketi kando ya barabara akiombaomba. Yaani Bartimayo kama hangeketi kando ya barabara aombeombe, basi hiyo siku angelala njaa.
Bwana asifiwe sana.
Huyu jamaa ni kipofu.
Ama ni kipofu ni mtu asiyeona, si ndio? Thank you very much.
Sasa kila saa lazima apate mtu amuongoze, amuongoze, amweke kando ya barabara, mahali ambapo ataombaomba angalau apate chakula chake cha siku.
Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo kitabu ni kitabu gani? Haleluya.
Anaketi pale kando ya barabara, kazi yake ni kuombaomba, nisaidie, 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 nisaidie. Inapofika jioni, yule ambaye anaona anamkujia tena. Ninaona hapo pale yule ambaye anamkujia, saa zingine wanamuibia zile amechangiwa changiwa, wanachukua zingine wanajiwekea, wanampatia lazima Bartimayo kidogo, zingine wanajichukulia. Kesho tena, maana kuna wengine ambao walimfanya Bartimayo kuwa kitega uchumi wao.
Mtu aseme amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Hivyo hivyo kuna watu ambao huwa hawapendi kukuona wewe ukifika viwango fulani, hawapendi kukuona wewe ukiinuka zaidi ya viwango fulani. Lakini leo kumekuja jukwaa ambalo ukiingia ndani ya ile jukwaa utaondoka kiwango chako kimeongezeka. Ukiingia ndani ya ile jukwaa, ukiingia ukiwa na njaa unaondoka umeshiba. Ukiingia ukiwa na magonjwa unaondoka na uzima. Ukiingia na laana unaondoka na baraka. Na iwe hivyo juu yako.
Bwana asifiwe sana. Bartimayo kila mara anawekwa pale. Bartimayo kila mara anawekwa pale. Siku moja akasikia ni kama kuna mtu anapita. Praise God.
Hiyo ni Bwana asifiwe. Nikisema praise God ni Bwana asifiwe. Cram hivyo tu.
Bwana asifiwe sana. Akaona mtu anapita,
Akaona kweli haoni.
Akasikia ni kama kuna mtu anapita, na huyo anayepita ni kama sio mtu wa kawaida. Bwana asifiwe. Kuna watu mlipitwa na baraka zenu, maana madhabahu kama haya ilipoanza mtu akaona ni ya kawaida tu.
Na kuambia hapa sio pa kawaida. Hata sijawahi ona kanisa limeanza hivi. Sijawahi ona kanisa linaanza na mwaliko, mwaliko, mwaliko namna hii. Mai sijawahi ona. Hii ni ya kitofauti sana.
Patie mtu high five, mwambie hii ni tofauti sana. Mwambie na ukiondoka hapa
umepoteza.
Bwana asifiwe sana. Yule mtu akawa anaketi kando ya barabara, kila saa ni kuomba, kila anayepita inabidi aombe ombe. Lakini siku moja maandiko yanasema akasikia mtu anapita, akasikia mtu huyo si wa kawaida, watu wanamuita Yesu Yesu, na pale nyuma alikuwa ameshasikia habari za Yesu. Oh, Baba nasema ya kwamba Bartimayo alipoambiwa ya kwamba huyo ni Yesu anapita, ilibidi afanye jambo ili ile shida yake imuondoke. Kuna wakati inafika inabidi uchukue hatua, inabidi ufanye maamuzi ili uondoke katika hiyo shida, inabidi ufanye maamuzi ili uondoke katika hiyo laana. Sema leo nitafanya maamuzi.
Bwana asifiwe. Bartimayo alipoona huyu mtu anapita anaitwa Yesu, na alikuwa amesikia habari za Yesu, yale mambo ambayo Yesu alikuwa ameyatenda pale nyuma. Akasikia watu wanamuita Yesu, akauliza mtu, nani huyu anapita? Wakamwambia ni Yesu. Lakini wakamwambia ni Yesu, lakini usipige kelele hapa, maana hapa kuna watu ambao wako na mashida zao. Yesu hataki kelele, kwenda huko. Yesu anahitaji kelele. Bwana asifiwe sana. Ndio maandiko inasema paza sauti yako wala usinyamaze. Haleluya.
Biblia inasema Bartimayo akaitana akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
Wale watu wakamwambia, wewe
nyamaza.
Bwana asifiwe sana. Nyamaza, unapiga kelele. Hakunyamaza, akaitana tena,
Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
Yesu akasikia pana, unajua kuna wito mwingine ambao si wa kawaida. Akasikia huyo mtu amemuita, huo wito si wa kawaida vile watu wengine akasikia limemuingia. Kumewahi kupigwa kitu ukasikia linakuingia kwa sikio mpaka unasikia kujikuna sikio hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasikia huo wito si wa kawaida. Basi Yesu alipofika pale, kuna watu walienda hasara. Bwana asifiwe sana. Wakati Bartimayo anapona, kuna watu walienda hasara. Na leo hii ukifunguliwa, kuna watu wataenda hasara.
Leo hii unapoponywa, madaktari wamezoea kuchukua pesa zako, wataenda hasara. Hao waganga wataenda hasara. Hao waliokuroga wataenda hasara. Hao wanaofanya uchawi juu yako wataenda hasara. Leo tunataka kufilisisha biashara zao. Leo tunataka tufilisishe kazi zao. Leo tunataka tuinue kazi za Yesu. Leo tunainua kazi za Yesu. Leo tunainua kazi za Yesu. Nikipata mama anayeamini aseme amina. Kama kuna kijana naamini aseme amina. Kama kuna wazee wana imani waseme amen. Kisha watu wote wapige kelele kwa Yesu. Bwana asifiwe.
Yesu akiingia mahali mambo yanabadilika. Mambo yabadilika. Naona mambo yakibadilika. Naona mambo yakibadilika. Naona mambo yakibadilika. Naona mambo yakibadilika. Tarakea yanabadilika. Kilimanjaro yanabadilika. Mambo,
sema mambo.
Natangaza mambo yako yabadilike leo. Natangaza mambo yako yabadilike leo. Wewe mfanyi biashara, hiyo biashara kuanzia leo Bwana anaibadilisha. Wewe unayesoma masomo yako kuanzia leo Bwana anaibadilisha. Wewe unayefanya huduma, huduma yako kuanzia leo yanabadilishwa. Wewe unayelialia machozi yako leo, hautalia machozi ya huzuni, utalia machozi ya furaha.
Kuna mtu ukiangalia hivi, ukiangalia maisha yako hivi, unaona huna lolote la kufurahia. Hata jana ilikuwa tarehe 14, hakuna hata mtu mmoja anakuambia nakupenda. Jamaa, huna hata mtu mama, hata kazawadi kashilingi. Hapana, mgeukie Yesu. Mwambie mtu mgeukie tu Yesu sasa. Mwambie tu mgeukie Yesu, maana huko kwingine kushazama.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani ukitazama katika maisha yako hakuna chochote wala jambo. Ukiamka asubuhi unaamka na kilio, ikifika mchana ni kilio, ikifika jioni ni kilio, ikifika usiku ndio kabisa unatamani kungeanza asubuhi.
Maana kulala hakulaliki, mchana hakuna lolote, hakuna. Inua mikono juu, sema kwa jina la Yesu,
mambo yangu yabadilike leo. Jamani, sema tu kwa imani, mambo yangu yabadilike leo. Sema kwa sauti, mambo yangu yabadilike leo. Alafu mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Basi kuingia kwako kwenye hili hema, haleluya, kukanyaga kwako mahali hapa, tayari hiyo ni uwezo tosha, ni nafasi tosha kuchukua hatua hivyo tu.
Kumtumikia Mungu. Mwingine huwa ananiambia ako kanisani anamuimbia Mungu, lakini anasema siku moja mimi natamani nimtumikie Mungu sana. Watu hudhani ya kwamba kushika hii microphone na kuhubiri hapa, Bwana asifiwe sana, na kushika hii ndio sasa huyu ni mtumishi wa Mungu. Hapana. Hata wewe unayekuja tu wakati mwingine unafungua kanisa hilo, unaingia ndani, unaomba, unaomba, wewe ni mtumishi wa Mungu. Wewe ambao unasimama na kuombea wengine. Kwani maandiko inasema kitabu cha Ayubu, mtumishi wa Mungu naweza nisomee kidogo tafadhali. Ayubu 42 mstari wa 10. Aha. Aha. Aha.
Kisha Bwana, ngoja kidogo. Bwana ni Mungu, hapo
tunaongea habari zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu.
Waachie hapo.
Alipowaombea rafiki zake, maandiko yanasema ya kwamba Ayubu mateka yake yakageuzwa. Hatujui aligeuzwa yakaelekezwa kwa nani, lakini leo nataka nikuambie, utakapoomba basi mateka yako yatageuzwa, laana zako zitageuzwa, kule zitaelekea, hiyo sitaki kujua. Mahangaiko yako Bwana yageuze, kilio chako Bwana igeuze, tabu zako Bwana zigeuze. Sema amen.
Kuna vitu fulani katika maisha yako lazima uwe mtu mwenye mipangilio. Unapotaka kujenga nyumba, hauamki siku moja tu ukaanza kuchimba chimba huku na huku na huku na huku. Kanisa hili, ili tuweze kuwa hapa leo, nina uhakika haikuanza jana. Maono haya hukuyaanza jana, wala hukuyaanza tu mwaka huu, huenda hata hukuyaanza tu mwaka uliopita, yalianza zamani sana. Bwana asifiwe sana. Mimi ni mhubiri sana sana. Mara nyingi utanikuta niko online, utanikuta wapi kwenye TikTok, naongea na watu wengi sana. Tatizo la Karibu 90% matatizo yale nakutana nayo, almost 90% ni mtu anakuambia ombea ndoa yangu, mahusiano yangu na mambo kama yale. Kwa nini? Mnajua ni kwa nini? Kwa sababu siku hizi mtu hata hajaangalia sana, hajajua huyu ni nani, kwa sababu walikutana TikTok, hata harusi walifanya TikTok. Kilichofuata ni yule mwanadada kutumiwa fare, alafu ukabeba virago vyako ukaenda. Sasa yule mtu kwa sababu huja interact na yeye, huja, haleluya mama, sasa Mungu akubariki. Kiswahili kimeanza kuwa rahisi. Nikipitwa unachukua juu kwa juu. Hujatangama. Mimi napenda huku sana. Mnitafutie kanyumba hapa. Hujatangamana naye. Kutangamana, mami. Hapa ni Kiswahili. Kutangamana ni interaction. Haleluya. Hii sasa itabidi tufungue lesson tu za Kiswahili alafu tuendelee baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ukifika pale utaona huyu mtu sasa kumbe sio vile ambavyo ulifikiria. Sasa hamtakaa kwa sababu mawazo yake ni tofauti sana na vile ulivyofikiria. Sasa ndio maana unaona kitambo zamani sana zile nilikuwa na ndugu mmoja, siku moja nimeenda pale panaitwaje hiyo town ukitoka Kindegi town yenu Kajiado. Nimeenda Kajiado mahali, not Kajiado, hapa Bisil. Kuna prayer center fulani mara nyingine naenda hapo. So nikakutana ndugu mmoja Masai. Nikamuuliza, kwa nini si rahisi, sijui kama niambie ukweli, kwa nini si rahisi sana kuona Masai aliyeolewa amerudi kwao? Sijui, mimi nataka kuambia vile niliambiwa. Si rahisi. Bwana asifiwe sana. Masai ameolewa alafu uone amerudi kwao. Sasa nikamuuliza yule ndugu, ni kwa nini? Akaniambia, sisi hapa kwa mfano mimi niende nimuone binti, siruhusiwi kwenda kuongea naye. Bwana asifiwe sana. Siruhusiwi kufanya nini? Kuongea naye. Sasa kile nitafanya, si nimemuona. Sasa tatizo langu lilikuwa ni kwamba labda tumekutana sehemu na mimi sijui kwao. Nilisahau kumuuliza hapo. Lakini tutasaidiwa baadaye, ndugu yangu yuko hapa, baadaye tukimaliza nitamuona one on one. Na nisaidie hapo. Bwana asifiwe sana. Basi akaniambia ukishamuona ndiye huyu. Wewe kile unafanya unaenda unatumana wazee. Na kabla utumane ushatoa vimbuzi kadhaa. Sijui siku hiyo wanakuja na vimbuzi, sijui wanakuja na nini. Ai nyinyi nanyi bwana. Ai. Sasa wale wazee wakishaenda, Bwana asifiwe sana. Kuna mambo yataongelewa pale, waambie kijana wetu aliona kitu hapa. Ng'ombe. Haki ya Mungu. Na ni sawa tu, yani hamna shida nayo. Na hata akina dada hawana shida nayo. Ai, kwa kwetu ite mtu ng'ombe, utaambia na ng'ombe wako nenda ukiendaka. Sawa, kuna ng'ombe tuliona hapa. Lakini sasa mniitie bibi ng'ombe. Sasa na yeye akija kwangu nimuite ng'ombe. Hiyo sasa ni mbaya. Lakini akiwa kwao ni ng'ombe. Basi wale ndio wataongea. Wale wazee wakishaongea na yeye hata hanijui. Bwana asifiwe sana. Na eti si lazima hata anijue. Bora imepitishwa na zile zinatakikana nimetoa, basi yeye atafanya nini? Maana ni ngo? Hapana, hiyo ni mbaya. Hiyo sasa siwezi kubali uite. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni kikwao vile ilivyo na kila mtu wako na vile walivyo. Sasa yule mwanadada ile siku nimerukaruka steps zingine, tuliongea mambo mengi hapo, nimerukaruka nyingi.
Ile siku, maana kuna mambo yatafanywa pale, kuna vile baba atamtoa, wazazi watamtoa pale kwenye boma. We ushaleta vitu vyako, ni sijui ng'ombe alinihesabia sijui kuna ng'ombe ya kwanza, alafu tena ukirudi kuna zingine unaleta sijui ng'ombe sijui wa kike na zingine sijui ngapi, tena utafute ng'ombe mwingine ambaye hajawahi zaa. Hey! Basi walete wote, walifika karibu ng'ombe 7. Alafu after hapo sasa unape. Sasa mkikosana huko, umalizie huko huko. Hana ruhusa ya kurudi wapi? Ni tricky lakini ni nzuri. But ni tricky sana. Lakini ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Najaribu kufanya nini? Najaribu kusema ya kwamba kuwa mtu ambaye, haleluya, kuwa mtu ambaye wakati umeamua jambo, wakati unapotaka kufanya jambo, kuwa mtu ambaye kwanza unalipeleleza, unaliangalia, unalipiga picha kwa mbali, unalitengeneza, kisha unapoingia kutenda lile jambo, linakuwa jambo ambalo litakuwa na mafanikio katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema amen. Nasema ufanye jambo ambalo litazaa matunda ndani yako. Nami naomba huduma hii na kuingia kwako hapa kuzae matunda ndani yako, kuzae matunda ndani yako, kuzae matunda ndani yako, kuzae matunda ndani yako. Sema haleluya. Hata huku kuhubiri tunahubiri, tulianza chini sana, Mungu akatupeleka kiwango kingine, na bado tuko mbali sana. Tunatamani tufike hata vile viwango ambavyo baba wa madhabahu haya saa hii amefika, mahali akina Bishop kama amefika, huko ndio tunataka. Wakati wao wanataka kusonga juu, nasi pia tusongee pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa ng'ang'ana, kila mmoja ng'ang'ane na pambane, na haitawezekana kama hutaijielewa na huta understand ama hutaelewa kile kilicho ndani yako. Kila mtu ako na kitu tofauti mahali hapa ndani yake cha kiungu. Amen. Everybody have a different potential in them. Hiyo ni kizungu sasa. Haleluya. Kila mmoja ako na uwezo tofauti na huyo mwingine. Mtu aseme amen. Sasa tukichanganya uwezo wako na uwezo wa mwingine, hata ibada hii hatuwezi kusema kwamba imefanikishwa. Basi kama ungekuja tungekuwa na ibada na nani? Sasa kwa sababu umekuja na kuna vitu tuko navyo, tunataka ukavichukue na wewe ukavitumikie, vikakusaidie. Bwana asifiwe sana. Sikujua kwamba siku moja naweza nikasimama nikahubiri. Nimekuwa Mombasa chokora kwa miaka 2. Mimi hapa chokora, mnamuita chokora bado, wale wanakula kwenye mapipa. Hapo ni vizuri. Vijana wa mtaa, chokora ni mbaya. Iko vile iko. Wa Nairobi. Panyarodi. Panyarodi na chokora ni tofauti. Bwana asifiwe sana. Sasa nimepiga hiyo maneno pale Mombasa kwa miaka 2. Mpaka wakati siku moja kama leo. Na ile roho iliniingia to an extent that sitaki kuona mtu wa kwetu. Nikimuona mtu wa nyumbani ama nikisikia haya maeneo yanaishi mtu ambaye anatoka sehemu zile za Kisumu ama wapi, hayo maeneo sitayapita tena. Sikutaka mtu yeyote wa nyumbani anikaribie. Maana ile roho ilipoingia ndani yangu, ilikuwa yule shetani, lile pepo lilikuwa na kazi kubwa sana ndani yangu, la kuhakikisha kwamba linanigandamiza, linanifinyilia, linanimaliza. Hatimaye shetani, hebu soma maandiko hapo kwenye kitabu cha Yohana. Pole mchungaji, nakusumbua, lakini tuende tu hivyo hivyo. Kitabu cha Yohana mlango wa 10 mstari wa 10. Kuna maneno hapo ambayo tunaambiwa na Yohana mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikupatie chakula, Vyakula vile vyepesi vyepesi. Alafu tukiendelea tutaanza kupika githeri. 10 mstari wa 10. Mlango ni chapter. Mlango wa kwanza, mlango wa 10 mstari wa 10. John 10 verse 10. Not first. Yohana. Yohana hiyo tu. Matthew, Mark, sijui nani, John. Hapo. Aha. Soma kwa sauti basi.
Mwizi haji ila aibe
na kuchinja na kuharibu. Full stop. Wachia hapo kwanza. Mwizi, kazi ya mwizi ni ngapi? 3.
Aibe, achinje. Ndio maana unakuta unazaa mtoto anakuwa mzuri sana, kasichana kanakuwa kazuri, kanakuwa mrembo, alafu anapoendelea unamuingiza shule, anasoma vizuri, kijana anasoma vizuri, akifika mahali anaibwa,
anaibwa. Kiswahili hicho Anaibwa. Ana kuibiwa, si nimekuibia. Na kama nikikuchukua wewe nimekuiba.
Bwana asifiwe sana. Akishaiba anaharibu. Maana ana kazi tatu: aibe, aharibu na angamize. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi unaona mtoto anaanza kuwa na lugha zingine chafu, tabia zingine za kiambazo hazieleweki eleweki, vitu vingine ambavyo anafanya vitu ambavyo havielewi, kisha baadaye anamwangamiza. Yule mtu anaweza akaangamizwa aidha kiroho ama kimwili. Bwana asifiwe. Haleluya. Maana hata wahubiri, hata waimbaji, hata watendakazi wa Mungu wengi tumeona wale ambao alianza na wimbo wa kumwabudu, akiimba hivi unasikia machozi yanatiririka. Huku kwenu sijui kama wako, mimi najua kadhaa huko kwetu. Siku hizi hai, ukiona zile vitu anaimba hatuna. Na anakuja kabisa sema gospel haina pesa. Gospel haina pesa sasa. Gospel haina pesa. Bwana asifiwe sana. Gospel, nyimbo za gospel hazina pesa. Huku kwingine wanamtukuza shetani. Ili huyu ni mtu ambaye alianza na malengo na akili za pesa. Unajua hata mchungaji ambaye anaanzisha huduma na akili za pesa huwa haiendi mbali. Lakini yule unaanzisha huduma kwa sababu ya kusaidia mioyo ya watu, pesa zinakutafuta zenyewe.
Lakini anayeanza, nina wengine najua akikuangalia hivi na kupiga bei, wewe ni kama nenda utafute kadhaa ndio ukuje ukombolewe. Si vibaya, hata Musa aliwatoza fedha za ukombozi. Ukisoma kitabu cha which book is that? Fedha za ukombozi in the book of, is it Exodus somewhere there. Lakini sasa lazima uelewe ya kwamba injili hii ama kile kilichowekwa ndani yako wakati umeketi hapa, nataka uelewe ya kwamba kile kilicho ndani yako ni zaidi ya hizo fedha. Kile kilicho ndani yako, huduma iliyo ndani yako ni zaidi ya hizo pesa zote ambazo unaweza ukafikiria. Huduma iliyo ndani yako is more than any other thing, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo hii mimi nakwambia kuanzia leo watu watakuwa na ushuhuda mahali hapa. Narudia tena, kuanzia leo ushuhuda zitakuwa hapa kwa wingi sana. Mwambie mtu kuanzia leo ushuhuda utatoka nao. Hata vijana watakuwa na ushuhuda, hata wamama watakuwa na ushuhuda, hata wazee, hata mimi Collins naomba niondoke na ushuhuda wangu hapa. Mimi mwenyewe naomba niondoke na yangu ya kwamba ile siku nilikanyaga Tarakea, niliona muujiza wa Bwana, niliona muujiza wa Mungu. Haleluya! Bwana asifiwe. Na hapa tuko kwenye race. Race ni nini kwa Kiswahili? Hiyo. Asante. Kifanya hivyo uelewe tu sasa Kiswahili kimepotea. Hiyo tuko kwenye hiyo. Bwana asifiwe sana.
Na kila mtu, hakuna mtu anakimbia awe wa mwisho. Never. Bwana asifiwe sana. Unatokaje mbio lakini akili yako, sasa akili yako as a man thinketh, afikiriavyo mtu ndivyo alivyo. Ukikimbia unafikiria utakuwa wa mwisho, utakuwa wa mwisho hata ukimbie speed kuliko wote. Maana akili inakuambia wewe ni wa mwisho. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini anayekimbia akiwa na wazo la kushinda, huyo ndio tunamtaka kwenye jukwaa lile. Rakashatatatata. Huyo ndio tunamhitaji kwenye hili hema ama jukwaa hili la ushuhuda, ya kwamba anapokimbia mawazo yake yawe kwenye kushinda, akili zake ziwe kwenye kushinda, fikra zake ziwe kwenye kushinda. Maana maandiko inasema Isaya 54 na 17, hakuna silaha itatengenezwa kinyume chako kitafanikiwa. Nami leo natangaza kila silaha iliyoundwa kukuregesha nyuma tutakiharibu. Kila silaha iliyoundwa kukutega safarini tutakiharibu. Sema, hey!
Bwana asifiwe. Hakuna silaha itakayofanikiwa kinyume cha nani? Na hakuna ulimi utakaoruhusiwa kukulaani kuanzia leo. Amen yako ni kama ya mlevi mwingine nimemuona huku. Si useme amen vizuri.
Nasema hakuna silaha itatengenezwa kinyume chako kitakachofanikiwa. Bwana asifiwe sana. Sema hakuna. Wakinena, wakiongea inawarudia, wakirusha inawarudia.
Unajua kuna movie zingine huko kwetu zinatufundisha sana, za huko kwenu, za kiuchawi hivi, za mtu anapotea shwa na pia pwa. Hey. Na inakaa ni kama kweli si kweli. Bwana asifiwe sana. Basi tukiziangalia tunaona hii. Basi zile wakati mwingine wanaozifanya wanazifanya kwa kusudi la kukufundisha. Shida yako watu ukiziona wewe unaanza kuota nazo usiku tena wana kwako usiku, maana hata ukilala uombi unaanguka bru. Basi ukiona hizo movie na ukose kuomba utaota tu akikukujia usiku. Lakini ukiangalia kwa lengo la kutaka kupata fundisho fulani, basi utaomba sana. Utainua kiwango chako cha maombi. Mtu aseme amina. Tuinue viwango vyetu vya maombi wapendwa. Bwana asifiwe sana. Huduma hii ni kubwa sana. Ninaona huduma and napenda hiyo. Apostle ametuambia kesho hapo panaboma. Nakwambia next time tukirudi hapa, ai, hata hapa itakuwa na hii tumebomoa. Isonge songe kidogo. Wachawi hawasemi amen hapo. Wachawi kadhaa bado hawajasema amen. Bwana asifiwe sana. Mtu yeyote asiyetaka mafanikio ni mchawi. Ukiona watu wanasherehekea kijijini pale, si tuweke barabara hapa, maji yaingie, na kuna kamama kanakaga tu hapo, yeye yuko tu. Mchawi huyo wa kijijini. Kuna mzee ako hapo tu, yeye mchawi huyo. Wanaitwa mabibi. Sema ashindwe. Na siku hizi hata vijana wanawanga, ni kuwanga. Asante. Sasa hiyo Kiswahili moja niliambiwa tangu juzi nikaishika. Nikasema nitakuja nayo. Hata vijana wanawanga. Unalala wanawanga wanga. Usiruhusu niitumie vibaya sasa. Unajua sisi nasi tukijua tunaitumia vibaya. Wanawanga wanga. Bwana asifiwe sana. Si wa mabibi peke yao, si wazee peke yao, hata watoto wadogo wanapewa ile roho. Na we leo usikubali upewe roho iliyo juu ya huyu mtumishi wa Mungu. Uchukue hiyo roho ikae juu yako. Ukienda ukinena jambo juu ya wachawi inatimia, wanasambaratika. Sema amen. Sema amen. Leo nataka mtu utoke tunapozindua haya madhabahu, na we pia tukuzindue. Sijui kama utazindulika. Utazunduka, zumzini, whatever.
Mwambie mtu utazinduliwa leo. Hujawahi zinduliwa wewe. Maana kuna vitu uko navyo havijazinduliwa. Leo tutavifanya nini? Vianze kufanya kazi. Kuna mwanabiashara hapa mkubwa, tatizo lako haujazinduliwa. Yupo tu anatembea tu na vitu vikubwa sana, unatembea navyo, unafaa kuwa umeajiri watu. Wewe umeajiriwa. Kwa nini haujazinduliwa? Tukizindua haya madhabahu na wewe tunakuzindua. Tukizindua haya madhabahu, hata ndoa yako tunaizindua, watoto wako tuwazindue, biashara yako tuizindue, afya yako tuimani. Una afya, afya yako ni hafifu hafifu tu. Kuna watu baridi ikishika kidogo, afya yake nayo inakaa kama ya kuku. Baridi ikishika kanakaa kuku, kimeshikwa kabaridi, anaanza kungorota.
Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Leo tutazindua kila kazi njema iliyo ndani yako. Tunaenda kuzindua kila kazi njema iliyo ndani yako. Tunaenda kudedicate maisha yako. Tunaenda kuzindua chochote kile kilicho katika mikono yako. Utakapoanza kuinenea,
itafanya kazi. Mtu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako hata lolote likifanyika, basi uko katika mikono iliyo salama. Kuna mwingine tena? Basi kama yuko, haraka tusimame tunyoshe mikono kwa hawa. Tusimame kila mmoja, wewe ambao umeokoka, basi utunze wokovu wako. Tunza wokovu wako. Na kama labda hujakuja kwa sababu bado hujafanya maamuzi, basi fanye hata katikati ya wiki. Njoo umwambie mchungaji, na mimi niombee niokoke. Lakini hawa ambao mmekuja hapa mbele, nataka kuwaombea wokovu na maisha yenu hayatabaki kwa vile tena. Kila mmoja nyosha mkono hapa. Naomba nyinyi mlioko hapa unyoshe mkono wako juu. Mkono mmoja nyosha juu, mkono mmoja weka kwenye kifua chako. Rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamee dhambi zangu. Kuanzia leo sitayafanya tena. Naomba maisha yangu yakabadilike. Bwana Yesu, ondoa jina langu kwenye kitabu cha mauti. Ondoa jina langu kwenye kitabu cha dhambi. Ondoa jina langu kwenye kitabu cha ubaya. Na kuanzia leo naomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, uniandike kwenye kitabu cha mafanikio. Kuanzia leo nimeokoka na nitakufuata siku zangu zote. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeokoka. Sema amen. Wow, tumpe Yesu makofi mazuri zaidi. Basi nyosha mkono wako dakika moja, tamka neno juu ya wapendwa hawa. Baba, katika jina la Yesu tunawaombea, mfalme wa rehema, kama vile wameokoka sasa, maisha yao ukatembee pamoja na wao, ukawaongoze, ukawalinde, wasipungukiwe na jambo lolote, maisha yao yakaanze kupendeza. Wale waliodharauliwa, waliokataliwa, Bwana ukawainue, ukawatende mema katika jina la Yesu Kristo. Ninanena mema, nanena mazuri juu ya maisha yao kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Kanisa tuseme amen. Basi amka tu sasa, umeokoka. Amka tu, amka tu sasa, umeokoka na maisha yako yanabadilika kuanzia sasa. Umeokoka, maisha yako yanabadilika kuanzia sasa. Umeokoka dadi, maisha na huyu kijana nimempenda sana, nitunzie huyu kijana. Umeokoka na maisha yako yanabadilika. Si ni sawa? Sasa kuanzia, unaona vile mlikuja, sio vile mnarudi. Sasa hivi mnarudi na vifurushi vya baraka na vitu vizuri kwa jina la Yesu.
Na mbinguni kunashangiliwa na duniani tushangilie, tushangilie, maana shetani amepoteza. Tushangilie, shetani amepoteza, tushangilie.
Amen. Naweza mkarudi, baadaye mtaonana na mchungaji. Si sawa? Hakikisheni mmemwona huyu mchungaji. Nyinyi ambao mmeokoka, hakikisheni mmemwona mchungaji, awaambie hata kosa neno la kuwaambia, maana ni furaha iliyo ya ajabu. Bwana asifiwe sana. Kufikia hapo, kama mami njoo. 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 Huyu sijui ni nani, lakini huyu ni mchungaji. Nimeiona tu. Huyu ni mchungaji huyu. Sijui mimi ni nani anafanya, lakini ni mchungaji. Wewe ni mtu wa Mungu. Ni sawa? Nimeona huduma kubwa, kubwa, kubwa hata kushinda zetu. Watu ni wengi nyuma yako.
Wengi sana wanapanga line nyuma yako. Kasha talababoza kayanda. Naona huduma kubwa, ai, kubwa zaidi. Huduma kubwa. Pokea hiyo neema. Mataifa, utaenda mataifa. Kenya kwetu itakuwa kama tu nyumbani kwenu. Kenya itakuwa kama nyumbani kwenu kwa sababu ya huduma. Pokea hiyo.
Pokea hiyo.
Na iachilia ndani mwako.
Na iachilia. Rakasa. Pokea hiyo neema.
Pokea hiyo neema ya kutumika. Ya kutumika, ya kutumika viwango vya juu zaidi. Kwani hata ukiinuka kutushinda shida iko wapi? Inuka utumikie Mungu. Nimeona kipawa, uponyaji, unabii. Naona unabii ukitabiria watu.
Mambo unanena ikitendeka. Baba, na neema. Naachilia hiyo neema. Naachilia hiyo neema. Naachilia hiyo neema. Naachilia hiyo neema. Baada ya miezi kama mitatu. Baada ya miezi kama mitatu. Orakasha. Baba utakuwa umetenda. Nimeachia neema. Nimeachia neema. Receive
in the name of Jesus. Nenda ukamtumikie Mungu, pasua kila miamba yote. In Jesus name. Thank you Lord. Asante Yesu. Mami, utatumika sana. Kwa tayari. Kwa tayari. Viatu vyako viweke tayari. Viatu vyako viweke tayari. Maana unatumika, unaenda kutumika sana katika ufalme wa Mungu. Ni wakati unaenda kutumika. Sijui vile unamtumikiaga, lakini Mungu anaambia from today unaenda kutumika kwa viwango vya juu zaidi ya vile umekuwa ukitumika. Nimeachilia hiyo neema kwako kwa jina la Yesu. Nenda ukafanikiwe. Na bado watu wa Mungu tutashirikiana. Nataka kuna watu kadhaa hapa nataka nifuatilie, tutafuatilia mpaka Mungu awainue zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muda tu hatuna. Ningekaa hapa na 111 nikutolee unabii wako. Hapa muda hatuna. Tutatoka hapa saa 12 ambapo ni makosa. Hata saa hii naona tumeshachelewa, si vizuri. Maana Biblia inasema tufanye kila kitu kwa kiasi. So mchungaji, sijui from there naomba tu niombe alafu niwachie mchungaji aendelee kutoka hapa, tuongoze vile tunaenda kufanya next, alafu tutaendelea vizuri. Inamisha kichwa chako, ninue mkono wako juu. Baba, Mwenyezi Mungu, nasema ni asante kwa sababu ya mchana huu wa leo. Tumekuwa na ibada njema, ibada nzuri yenye baraka na neema na utukufu wako. Asante kwa kila nafsi katika nyumba hii. Asante kwa kila nafsi ambayo imekutana na presence yako mahali hapa. Asante Jehova kwa sababu ya kila mmoja ambaye amefanikisha ibada hii. Wale wageni, wale wenyeji na kila mtu, tunaomba Bwana ukaonekana. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Apostle Bosco. Bwana, naomba neema yako ikatoshe mahali hapa, na hapa Bwana anapopigana vita hivi katika haya madhabahu ukalete ushindi mkubwa. Naombea kanisa hili, kila mmoja aliyeingia, wadogo kwa wakubwa, hata wale watoto wachanga na waombea wapate neema yako ikajae ndani ya maisha yao. Badilisha maisha mtu, tenganisha mtu na kisirani, mikosi na balaa katika jina la Yesu Kristo, na maisha yao yabadilike kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeomba na kuamini. Kanisa tuseme God bless you.
Amen. Amen. Thank you, Pastor. Amen. Mungu akubariki sana. Asante sana mtumishi wa Mungu. Asante sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana.